Okay, it's Makaki TV, the home and updates. Na kwa hii video nitaenda kuelezea jinsi ya kuweza kuweka pesa kwenye account yako ili uweze kufanya investment katika hii fursa ya FIC. So nisaidie kuweza kusubscribe kwa mtu wa kwanza kupata kila makala ambayo nitakuwa upload kwenye account. Pia nisaidie kuweza kushare kwa ndugu jamaa na marafiki waweze kuifahamu hii fursa na waweze kutengeneza pesa tena mtandaoni. Okay, so kama ni mara yako ya kwanza kuweza kuitazama hii video na ujue FIC ni nini, nimeelezea part, kuna part 1, kuna part 2 na kuna part nyingi ambazo nimeelezea kuhusu FIC. So fanya review kwa hizi video ambazo zishapita utaelewa hii fursa inafanya vipi. Lakini ukitaka maelezo zaidi check WhatsApp kwa namba inapita kwa screen hapo. Okay, lakini pia ukipata shida jinsi ya kuweza kufanya deposit au kuweka pesa kwenye account kwa ajili ya investment, pia check WhatsApp. Check WhatsApp kwa namba inapita kwa screen pia. Hai, hapa mwishoni kipengele cha chini hiki. Baada hapo utabinya weka hii alama weka hapa. So toa, ukitaka kutoa utatoa hapa ndio thibitishe taarifa zako, lakini ukitaka ku jina halisi utaweka majina ya usajili wa line yako. Kwa ndio kwa Jack Mkwala. Jack Mkwala utathibitisha. Baada hapo jina la utani. Jina la utani ndio kama ile username Jack, ambayo tulichagua kwa Jack hapa Jack 2000, utaweka, utathibitisha neno siri la kuingilia. Nadhani tafadhali weka maswali ya usalama kwanza. Thibitisha hapo. Ondoa msimbo, pangilia hapo namba ya simu sahihi, account ya Facebook, unaweza kuweka pia account yako ya Facebook kama unayo, unaweza kuweka hapo. Pengine Jack, ukathibitisha hapo. Mstari barua pepe, unaweza kuthibitisha pia barua pepe, barua pepe ni email, unaweza kaandika pengine jack@gmail.com, utathibitisha. Ya, uthibitisha hapo. Kuja kipengele kingine kiasi cha njia makato, swala la usalama, unachagua hapa ni swala la usalama. Ikitokea kama umesahau password yako, utachagua swali ambalo unataka wakuulize. Tarehe yako ya kuhitimu ni lini, au akaunti yako ya benki, maadhimisho ya harusi yako, siku ya kuzaliwa ya mtu wako favorite, namba ya bahati yako. Unaweza kuchagua pia namba ya bahati yako. Pengine namba ya bahati yako iwe ni 1111. Utathibitisha hapo, utathibitisha. Ya, utathibitisha. Tarehe ya kuzaliwa, unaweza kuweka tarehe yako ya kuzaliwa. Hapa thibitisha, thibitisha hapo. So hapo sawa, nadhani tushakamilisha baadhi ya vitu. Tutarudi kwenye maelekezo mwanzoni sasa hapo jinsi ya kuweza kuweka, utaweka hapo, utabinya weka, kisha weka sasa hapa, watasema weka kiasi ni shilingi ngapi, pengine unataka kuweka pengine
Nataka niweke shilingi 10,000, kwa nitaweka shilingi 10,000 hapo kwenye amount, kwenye kiasi hapo. Baada hapo utashuka chini, nitabinya kweli hapo. Lakini pia zingatia kwamba umejisajili kwa kutumia M-Pesa au Tigo Pesa, ni Voda au Tigo, namba zako. Nadhani tumeelewana hapo. Kwa utabinya hapo, nishabinya weka, nitasema weka namba yako ya simu, confirm your phone number. Nitaandika namba yangu ya simu kama ilivyo, kama nilivyojisajilia. Nitachagua ni M-Pesa au Tigo Pesa, nitaweka M-Pesa. Baada hapo nipatia maelekezo jinsi ya kuweza kulipia kwa M-Pesa. Wanipatia hii namba hii, kwa nitaicopy hapo. Nitaandika, unaweza kaandika pembeni au unaweza ka click pale copy. Baada hapo usha click, then nitaenda kwenye menu ya M-Pesa kufanya malipo kama inaonekana hapo kwa screen. Nyota 150 nyota 00 alama reli, nitaenda kutuma pesa, nitaenda hapo weka kiasi, weka namba ya simu kwa sababu ni ya Voda, dakika moja, weka namba ya simu. Itarudi, nitaweka hiyo namba ambayo nisha copy kwa sababu ipo kwenye keyboard moja kwa moja. Nitaweka kiasi shilingi ngapi, 10,000. Baada hapo nitaweka namba yako ya simu ya siri, weka namba yako ya siri. Okay, baada hapo nitathibitisha, nitaweka moja kuthibitisha. Baada hapo watanitumia message kama hivyo. Imethibitishwa hii hapo. Nitaicopy hiyo message, nitaingia kwenye message nitaicopy. Nisha copy, nitaenda kwa message zangu ili ni copy hiyo transaction ID hii hapo. Nitaicopy hizo herufi za mwanzoni kabisa kwenye muamala. Kwa inategemea na unatumia M-Pesa au Tigo Pesa. Kisha copy hiyo transaction code, nitakuja hapa nitaicopy kama ilivyo. Naona kama nitaweka namba ya simu ambayo natumia kulipia. Baada hapo nita click to enter hapo, haya maneno mekundu hapo. Then nitaicopy ile ambayo nisha copy ile transaction code. Baada hapo nita click hapo, then itakuwa imeshakuwa submitted. Then baada ya muda hiyo pesa itakuwa imeshaingia kwenye account. So simple kama hivyo hapo. Unaona hapo kiasi nasema shilingi 10,000 tayari ishaingia kwenye account tayari. Kwa mpaka hapo unaweza kaanza kufanya investment kwenye platform. Kwa hakikisha unafuata hizo hatua zote ambazo nishazielezea. Tumeelewana hapo. So hiyo ni shortly jinsi ya kuweza kufanya Jinsi ya kuweza kudeposit pesa kwenye account yako na uweze kuanza kufanya investment kwenye platform ya FIC. Nisaidie kuweza kusubscribe kwa mtu wa kwanza kupata kila makala ambayo tutakuwa na upload kwenye account. Na that.